Bakari Msimu, Msambaa mmoja kashashuka katika viunga vya Msimbazi hapa. Talented, fundi wa mpira, fundi wa bolu, ni mtu ambaye anavuja jasho, ni mtu ambaye anapambana, ni mpambanaji halisi kabisa, ni mpambanaji mwenye uwezo kabisa wa kupambana, na ni mpambanaji ambaye anaingia sana katikati kutafuta mipira na anatoka nje pembeni pembeni, yani wingi zote anacheza wingi, namba 7 anacheza, namba 11 anacheza, center forward anacheza. Huyu ni Bakari Msimu, ni Msambaa mmoja kutoka Tanga pale, kashatambulishwa leo katika viunga vya Msimbazi, na kama kawaida yangu nilivyoahidi kwamba kila chuma kitakavyoshuka, kazi ya Ahmed Ally ni kushusha vyuma tu, kutangaza nani, kuweka vyuma katika nani, kutangaza usajili wa klabu ya Simba, na sisi wadau kuanza kupitia skills zake, yani skills zake kuangalia uwezo wa mchezaji jinsi anavyoenda kupambana, na tunakuja kuzungumza hadharani kwamba huyu tumelamba dume. Bakari Msimu, wai Bakari Msimu, Bakari Sulemani Msimu, kama alivyokuwa jina lake, na huu msimu wake ni msimu mzuri kabisa, mpaka anakuja kusajili, mpaka jicho la Steve Barker linamuona. Ina maana kama kuna kitu kakifanya ambacho mpaka kocha klabu ya Simba amemuona na akapendekeza jina lake liingie katika buku lake la wachezaji wa Msimbazi, wachezaji wapya wazawa wa Msimbazi. Hongera sana Crescent Magori, Swedi Mkwabi na jopo zima kabisa la usajili. Bado mnazidi kutuletea watu ambao tunawahitaji, bado mnatuletea watu ambao ni mafundi wa mpira, bado mnatuletea watu ambao ving'ang'anizi. Simba safarini ving'ang'anizi, Simba safari wachezaji wazaa king'ang'anizi, wachezaji wa kigeni king'ang'anizi, hawakubali kushindwa, na ndio sifa ya mpira. Sifa ya timu ni kuto kukubali kushindwa mapema. Sifa ya timu ni kupambana mpaka tone la mwisho, kama tulivyopambana katika duru la pili ile mpaka tumehakikisha tumeokota pointi zote za duru la pili bila kupoteza hata mechi moja. Basi na mwakani itaanza hivyo kuanzia duru la kwanza, kwa sababu tuna watu wapambanaji, tuna watu mafaita, tuna watu ambao wakiingia katika goli hawashangai. Bakari Msimu namfananisha na Pape Ousmane Sakho, ana vitu vile vile Pape Ousmane Sakho. Kwanza ball control anayo na mpira huwezi kunyang'anya kwa Bakari Msimu, hata akiwa na watu watatu wanne huwa haogopi kwenda kuwapiga chenga na kuingia kwenye boksi. Huyu ni Bakari Msimu. Sasa je, akija kuongezewa quality na huyu kocha wetu si nani, si Baka huyu, unadhani nini kitakachotokea? Lile lile bomu ambalo nilikuwa nalizungumzia kwamba klabu ya Simba inatengeneza bomu na bomu kubwa sana ambalo likija kulipuka pale, tusilaumiane. Bakari Msimu, karibu sana Msimbazi. Bakari Msimu, umekuja katika timu ya ndoto yako. Bakari Msimu, umefata maelekezo ya alikuwa nguli kabisa Coastal Union, alikuwa Lazak Yusuf Kaleka, ni Msambana mmoja ambaye kashakuja kucheza klabu ya Simba, na tumerudia kule, tumeenda kuchukua mchezaji kutoka Coastal Union, Bakari Msimu. Hongera sana kamati ya usajili kwa kugusa watu ambao na sisi tunawaona, kwa kugusa watu ambao talented, kwa kugusa watu ambao unajua kabisa atavuja jasho lake, mshahara wake atalipwa katika njia ya haki. Tuna bahati ya kuwa na wachezaji, tuna bahati wa wachezaji. Tukipata mchezaji kutoka Tanga, basi anakuwa ni mchezaji, ni mchezaji, ni mchezaji, mchezaji haswa. Tulimchukua Lazak Yusuf Kaleka. Kwa sisi ambao watu wa kitambo tunajua Lazak Yusuf Kaleka. Kwa nini aliitwa Kaleka? Aliitwa Kaleka kwa sababu kuna mchezaji mmoja Brazili ndio alikuwa performance yake ndio kwa ile ile pale. Lazak Yusuf Kaleka akaja kucheza klabu ya Simba na akaondoka akaenda Arabuni. Tena sio nchi za Kiarabu hizi kama Oman au Djibouti. Alienda Arabuni kwenyewe kabisa kule kwenye timu kama za El Ittihad huko. Alienda kucheza mpira kula kulipo pale. Kwa hiyo tumerejea tena karne yetu ile, tumemchukua Bakari Msimu. Karibu mvuja jasho, karibu mpambanaji, karibu talented, karibu mtu wa ball, karibu mtu ambao unapambania jasho lako kwa kupitia mpira, karibu ambao unaitendea haki kazi yako ya kucheza mpira. Bakari Msimu, narudia tena, Bakari Msimu, tuoneshe kiwango cha Coastal Union kile, tuoneshe kiwango cha Coastal Union. Ilikuwa inaonekana Coastal ni hatari kwa sababu ndani yake kuna mtu mmoja anaitwa Bakari Msimu. Ukimwangalia kwa umbo kama ni mfupi, lakini hatari zake ni balaa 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 balaa.
Kuna balaa jingine linaenda kutengenezwa katika viungo vya Msimbazi. Kuna balaa nyingine inaenda kutengenezwa huko Moa na Bunju huko. Kuna balaa kubwa sana linaenda kutengenezwa. Bakari Msimu, mchezaji wa timu ya taifa ya vijana, bado tunaashiria kwamba tunasajili watu wenye quality, tunasajili watu ambaye atakuja kucheza mpira zaidi ya miaka 4 5. Tunasajili mchezaji ambaye anakuja katika timu ambaye akiwa na mapenzi na timu. Hatuokote okote sisi. Sisi sio watu wa kuokota. Sisi sio watu wa kuzurura zurura. Unaenda kuokota mchezaji ukiona kavaa, yani kavaa t-shirt, kavaa sijui hivi na bukta, unajua mchezaji. Mchezaji lazima umuangalie uwanjani. Mchezaji lazima uangalie performance yake. Hongereni sana. Hongera sana kamati ya usajili ikiongozwa na jasusi mmoja mwamba kabisa, mwamba mmoja ambaye hajapata kutokea ni Crescent Magoli. Hongera sana. Hongereni sana kwa kutuletea watu. Tunataka kuitengeneza timu ambaye timu itakuwa ni timu ya ushindani, timu ambayo itakuwa ni pana, na kutajia kikosi cha wazawa tu ambao tunaweza tukacheza na timu ya aina yote na tukamfunga. Na kutajia namba 1 unamweka Yusuf nani Abedi huyu, Hussein Abeli. Hussein Abeli namba 1, fullback namba 2 unampeleka vile Duchu, fullback namba 3 Anthony Mligo, halfback 4 Hussein Mbegu, center back Masinde. Masinde. Nambari 6 anamweka Kelvin Nashon. Nambari 7 Bakari Msimu, nambari 8 Yusuf Kagoma, center forward Morris Abrahamu, nambari 10 Suleiman Mwalimu, 11 kuna jina jingine kesho itatangazwa jina hilo nimelihifadhi, naye ni mzawa. Nimekutajia kikosi cha wazaa, tunampiga yoyote yule. Kama marefa atakuwa fair kwa kikosi hichi, tunamfunga yoyote, kwa sababu kuna watu wapambanaji, kuna watu wanakimbia uwanja mzima, na mimi nataka timu ambayo ina wachezaji wa kukimbia. Timu ya safari tumeona kwenye kombe la dunia, tumeona kwenye kombe la dunia Hispania walichowafanya vigogo wa nani, vigogo wa soka Hispania waliowafanyia Ufaransa. Tumeona Hispania mpaka shoot on target Ufaransa alikuwa hawana. Tumeona Ureno walipigwa mpira na nani na nao Hispania. Tumeona Argentina, timu kubwa kabisa Argentina, na timu ina wachezaji nguli kabisa kama kina Messi, lakini sio shoot on target hata moja, na waliomba mpira uishe. Kwa sababu nini? Wachezaji wa Hispania walikuwa wanakimbia uwanja mzima. Wachezaji huwezi kujua nani anafunga, huwezi kujua nani anazuia, na ndio kikosi cha Simba kilivyo. Tumetafuta damu ambazo damu changa, ni damu ambazo zenye matamanio ya mafanikio. Bakari Msimu, ingia moja kwa moja katika kikosi na kuamini. Mechi ya kwanza najua utanipa goli. Mechi ya kwanza tunajua kwa sababu wewe ni mpambanaji, wewe ni fighter. Ukiwa na mpira mguuni hakuna mtu anayechukua mpira wako. Ukiwa na mpira mguuni unaweza wa kuidrive timu kutoka katikati ya uwanja na ukaipeleka timu mpaka kwenye box la adui. Bakari Msimu, Msambaa mmoja, karibu sana. Umefuata nyayo za kaka yako Lazak Yusuf Kaleka. Pata angalia Lazak Yusuf Kaleka alikuwa anacheza namna gani. Ongeza juhudi Bakari Msimu. Mwamba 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 wa Tanga, mwamba wa Tanga, Tanga kunani tayari kashashuka Msimbazi. Kwa hiyo vilio vimekuwa vingi zaidi. Yaani, nyie zululeni tu, nyie mzulule, sisi tunaenda kushusha vyuma tu, na bado tutaendelea. Kesho tutatambulisha tena mzawa mwingine ambaye ataenda kucheza namba 11 hiyo katika kikosi nilichokitaja mimi pale. Kesho hiyo saa 7 muwe live moja kwa moja saa 7 katika peji za Simba, mtaona kuna mashine nyingine inashuka. Tutakapoanza kuanzia tarehe 23 20 na ngapi, tutaanza kushusha vyuma vya kimataifa. Bakari Msimu, Bakari Msimu, Bakari Msimu, nimekuta mara tatu kwamba karibu unyamani. Wewe tayari umeshakuwa mnyama, wewe tayari umeshakuwa king, wewe umeshakuwa King Lion. Jina lako limeshapaa, jina lako limeshakublandi, jina lako tayari linatajwa huko Afrika huko, sio hapa Dar es Salaam peke yake, duniani tayari umeshakujua Bakari Msimu ni mchezaji wa timu fulani. Hongera sana, leta vitu vyako katika klabu ya Simba pale uone mashabiki utakuunga mkono. Mashabiki wa Simba hawana longolongo, mashabiki wa Simba wanapokea vizuri wachezaji wao na wanahendo wachezaji wao na wanafurahia wachezaji wao wanavyocheza pale. Hata kama kulikuwa kuna changamoto, sisi huwa tunavumilia, sisi tunavumilia. Tumemvumilia Kibi Sawala katika hii usajili, yani katika msimu huu hapa alikuwa na changamoto nyingi zaidi na za nje ya uwanja, lakini tukamjenga kisaikolojia, akarudi acheza mpira pale.
Kwa hiyo Bakari Msimu usio na shaka, Bakari Msimu umezungukwa na watu pale, utakuta kuna kina Chama pale watakuelekeza jinsi ya kucheza mpira. Kuna kina Anicent Aula, kina Libasse Gueye. Chukua mafunzo, vumilia, kuwa na subira, pambania namba, pambania namba. Mambo ya starehe ya nje ya uwanja achana nao. Ukitaka kufika mbali, Bakari Msimu, na kuona mbali sana. Mimi naliona hilo jicho hilo kwenda kule Genk ya Ubelgiji kule, naiona na kuona kabisa kwamba wewe ni mrithi sahihi kabisa Mbwana Samatta. Uchezaji wako, ufungaji wako wa magoli, utulivu wako katika lango la adui ni silaha kubwa kabisa ambayo imesababisha Simba wakuone wakuchukue pale. Usiboteke, pambana, fanya kazi. Kama ulikuwa unapiga raundi 10, ongeza raundi 10 zingine za kwako wewe, ambazo za kwako mwenyewe, sio za kocha hizo, wala sio za timu, za kwako mwenyewe. Jijenge, kuwa yani epukana na mambo ya nje ya uwanja, epukana na maneno ya nje ya uwanja. Wewe elekeza macho yako katika mguu wako, kwa sababu mguu wako ndio utakao kutafutia timu ya nje ya nchi. Mguu wako, fanya vitu vikubwa, rejea katika watu waliofeli kwenda katika timu kubwa wakafeli, walifeli kinamna gani? Chukua masomo yale, ukiingia ingia moja kwa moja front na kuaminia, na najua kabisa mechi yako ya kwanza tu pale kocha anaweza akatamani msimu mzima aanze na wewe Bakari Msimu. Hongera sana Msambaa mmoja kutoka Tanga pale, saa 7 kidogo nchi imetetemeka pale, tumeshusha kitu kingine. Upande wa pili tunaona kimya, wamelala kimya, wamelala, lakini sisi tunapiga yani sio shamawe tu sisi. Bakari Msimu, una nguvu, umetitia, una uwezo wa kugadi mpira mbele ya maadui hata watano. Nimekuona, nimeona mechi ya Simba na Kosi Tanga, ulitupa wakati mgumu sana, na mpaka nikaa nafikiria sema, yani mimi ninavyofikiria, kumbe jicho la Ali la kocha wangu naye analiona. Nikasema katika wachezaji wazawa, nikipita katika mafaili yao katika wachezaji wazawa, Bakari Msimu anafaa kuchezea klabu ya Simba, na kweli nawashukuru sana President Magoli, Sodi Mkwabi na kamati nzima ya usajili wa klabu ya Simba. Mnafanya vitu ambavyo kuja kuiheshimisha klabu ya Simba kama mlivyofanya dirisha dogo, na bado mnazidi kufanya kitu kikubwa sana, mnaboresha klabu ya Simba, itakuwa ina upinzani wa kweli. Wachezaji watakuwa hawaachane viwango. Tunahitaji wachezaji wasiachane sana viwango. Anatoka Libasse Gueye, anaingia Bakari Msimu. Anatoka Alassane Kante, anaingia Kevin Nashon, mkatakuni mvunja kuni huyo. Anatoka mchezaji anaingiza nani, anatoka Rais Shomari Kapombe anaingia Nathaniel Chilambo. Hii ndio timu tunataka sisi. Timu tunataka sisi ndio hii hapo. Ni timu ambayo ya watu wa kucheza mpira. Ili udominate mpira lazima uwe na watu kama kina Bakari Msimu. Ili udominate mpira lazima uwe na watu kama kina Kevin Nashon ambaye mpira ukipotea sekunde tumenyang'anya mpira tunarudi kwao. Na kwanza kuna sifa, huyu jamaa ana sifa tatu. Bakari Msimu ana sifa tatu. Sifa namba moja, kwanza kuwa kugadi mpira usinyang'anywe na mtu wa aina yote. Sifa namba moja hiyo. Na sifa namba mbili, kwanza anaweza akaja kurudi nyuma kusaidia beki akachukua mpira na akaidrive mpira timu ikaenda mpaka kwenye box la adui. Kwanza ana mbio, ana mbio, anachenga, anapiga chenga huku anakwenda, ana kila kitu ambacho cha yani kinamfaa mchezaji. Na sifa ya tatu ni kufunga. Tumekosa ubingwa kwa sababu kuna baadhi kuna tunapoteza nafasi nyingi zaidi. Kwa hiyo tumekuja tuna dawa sasa, muarobaini umetafuta muarobaini huo. Bakari Msimu ana uwezo wa kufunga magoli si chini hata matano, hata 15 katika ligi ya mwaka huu. Talented hiyo. Ni mchezaji ambaye mzuri, ni mchezaji wa kiwango cha juu kabisa. Very performance, good performance, performance yake iko very good, haina kasoro. Mechi zote alizocheza nimemwangalia pale, jasho linamvuja, unakuta kabisa anapambania timu, uso umekasirika kabisa, hacheki na mtu mpaka mpira unakwisha ndio anaweza, wala haongei na mtu akiwa uwanjani pale. Huyo ndio Bakari Msimu ambaye tunamtaka sisi. Bakari Msimu wa Coastal Union ndio tunamtaka katika klabu ya Simba, na aongeze performance ya zaidi ya hapo kuisaidia timu. Karibu mwamba, karibu mwamba wa Tanga kunane, karibu mwamba wa Tanga kunane. Waja leo warudi leo, lakini waja leo warudi leo, ile kauli inafutwa kuanzia sasa. Waja leo utabakia hapa pa milele, waja leo utabakia Simba milele, Waja leo tutakuuza Simba kwenda kwenye timu ya aina yote ya nje, kwa sababu uwezo unao na nia ya kupambania namba unayo na nia kabisa ya uchezaji unao na talented na mpira kuzaliwa unao. Achana na kufundisha tena, ukija kuja kuongeza matini kidogo tu na hawa kocha na ukiweka fitness kidogo na Chavi na mwenzake kocha wa viungo pale, wewe ni mwamba. Timu ya taifa itajivunia kuwa na wewe. Na hisi najua kabisa hapa, najua kabisa Mikael Gamondi lazima atakuta katika timu ya taifa ya wakubwa, najua kabisa kwa sababu uwezo upo, bora mguuni lipo, na uwezo wa kusoma timu pinzani upo, na uwezo wa kuleta purukushani katika timu ya aina yote upo. Nimekuona mechi zote Bakari Msimu katika msimu huu hapa, na ndio maana jina imeitwa Bakari Suleiman Msimu. Wewe ni msimu na msimu wako umekuja katika klabu ya Simba, na msimu wako wa kwanza katika klabu ya Simba utakuwa mzuri, na msimu wako katika klabu ya Simba utakutengenezea njia ya kwenda nje. Wa Sweden wanakusubiria uoneshe kiwango, Bakari Msimu. Tuna channel kule za kuuza wachezaji kule. Wa Sweden anakusubiria Bakari Msimu. Natumia dakika 18 kukuzungumzia Bakari Msimu, na hii ndio itakuwa utaratibu wangu mimi. Wakishusha Simba, Ahmed Ally akishusha kitu, baadaye nakuja kuifanyia analysis na kwa ushahidi nawaambia wadau wangu wananisikiliza kwamba waingie katika YouTube channel waangalie clip ambazo wewe umeonyesha uwezo, wataamini maneno yako kwamba bwana Bakari Msimu wewe ni mwamba. Bakari Msimu, hongera sana kijana mdogo, hongera sana kwa kuja klabu ya Simba, na sisi tunakukaribisha na utapigiwa saluti kwenye Simba Day, utapigiwa saluti na utapigiwa mizinga 21. Si kawaida yetu sisi hapa kuwaheshimisha wachezaji wetu, tutajaa uwanja mzima, hata kama uwanja unachukua watu 60,000, sisi tutafika 150,000 kwa sababu ya kuwatumeni ujumbe wa wachezaji kwamba mpambaneni, nyuma yenu kuna watu ambaye wanawapendeni, ni watu ambao wanawahitaji, ni watu ambao wanafurahia mnavyocheza katika klabu ya Simba, ni watu ambao wanataka mpate mafanikio kupitia klabu ya Simba. Klabu ya Simba ina longolongo, na ndio maana umeona kabisa kamati ya usajili majasusi hao au ni majasusi wa KGB, majasusi wa KGB. Ukisema KGB ni majasusi wa Kirusi ambao ni wakatili, ni watu ambao wanaingia sehemu ya aina yote hata ya hatari, wakarudi na kitu ambacho walichotumwa. Wa mashabiki wa klabu ya Simba tumewatumeni majasusi wa KBG, kina Crescent Magoli, kina Swedi Nkwabi na kamati nzima nyingine ile yote, kwamba mfike kila chimbo la aina yote, mchimbue dhahabu kama tulivyoona Ahmed Ally amejikita kwenye machimbo ya dhahabu, karudi na faili ambayo inaonekana ndani yake kuna dhahabu. Dhahabu tatu zimetangazwa, nchi imetetemeka. Subirini sasa maafa mengine yaje, subirini umeme ukatike siku nzima tunavyoanza kushusha vitu vingine kabisa. Hongera sana Mwamba, hongera sana Msambaa mmoja, hongera sana Msambaa kwa kuja kuiheshimisha klabu ya Simba na mkoa wako wa Tanga. Hivi sasa mkoa wa Tanga sasa vigelegele, hoi hoi, ndelemo, anajua mtoto wao ameenda katika timu kubwa. Hongera Mwamba, umeshajibrand kuwa katika klabu ya Simba.